Bwana asifiwe sana. Karibu sana mam, karibu sana. Karibu sana. God bless you. Welcome. God bless you, young girl. Bwana akubariki sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Nataka tuingie kwa kipindi cha kusikiza neno la Bwana. Na najua tutabarikiwa. Bwana asifiwe. Kama uko karibu na mtu mwambie karibu kwa nyumba ya Bwana. Ai, salimia mwenzako mwambie welcome to the house of God. Amen. Bwana asifiwe sana. Ninashukuru Bwana, furaha yangu kuwaona nyote. Naamini ya kwamba mmekuwa na wiki nzuri, mmekuwa na wiki ya baraka. Tusalimiane kwa hewa hivi, sema haleluya. Sema haleluya. Toa baridi, sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa pana joto, Bwana asifiwe sana. Hapa pana joto. Pana joto kweli kweli hapa kwa sababu ya Bwana na kwa sababu ya uweza wa Jehova. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu anatenda mazuri na pia Mungu wetu ni wa neema. Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya leo niseme Mungu ni mwema, amekuwa mwokozi, amekuwa mtawala wa maisha yangu. Nimemwona akiwa mwema. Bwana asifiwe sana. Nataka tufungue Biblia zetu tujifunze neno fupi tu kidogo, kisha ambayo itabariki maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Nataka tuweze kuangalia ujumbe mfupi ambao tutajifunza ambao unasema wakati Mungu ataingilia kati. Bwana asifiwe sana. When God steps in. Bwana asifiwe sana. Mungu ni Mungu ambaye anaweza kuingilia hali ya mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Unaweza pitia mambo watu wengi wakuangalie. Bwana asifiwe. Najua ushaifika mahali ukaona mtu anapigwa na watu wanaangalia kwa mbali. Bwana asifiwe sana. Ama unaweza pitia jambo na watu wanakuangalia kwa mbali, eh? Wanasema hata kama wengi wanakujua, hakuna mwenye ako tayari kuja kukusaidia. Bwana asifiwe sana. Hakuna mwenye ako tayari kuja kusema huyu ni Collins, ninamjua, wacha nimsaidie. Bwana asifiwe. Hakuna mtu anasema huyu ni Mose, ni jirani yangu, wacha nimsaidie. Haleluya. Na kuna wakati unakuanga namna hiyo, lakini ningependa uelewe hivi ya kwamba Mungu anaweza ingilia kati hali ya mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Jambo moja lazima niweze uweke msingi ndani ya maisha yako asubuhi ya leo ni ya kwamba Mungu anaweza ingilia kati hali ya mwanadamu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kama unapitia mazito namna gani, Moses, I want you to know kuna Mungu anaweza ingilia kati. Haleluya.
Amen.
Wacha nikupe mfano ndio uelewe mahali inatokea. Mimi nilikuwa na ndugu yangu mmoja anaitwa Beli Otieno. Haleluya.
Amen.
Huyu ndugu yangu alikuwa yeye ana shida ya mguu, hawezi akatembea vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tukiwa wadogo, wale watoto wenzangu wakati tunacheza walikuwa wanamsukuma.
Amen.
Bwana asifiwe. Na wanamsukuma akianguka, wanajua vizuri hawezi wakamshika.
Amen.
Bwana asifiwe. So ndugu yangu wakati wanamsukuma, ndugu yangu anatumia mikono na miguu, anajaribu kuwakimbiza, yaani wanamzingira na wao wanacheka.
Amen.
Na wakati ule ndugu yangu yeye anasikia vibaya. Kwa nini watoto hawa wananidharau kwa sababu nina shida ya mguu? Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wakawaka ana uchungu, ana hasira, anasikia ni kama watu wananifanyia vibaya. Wakati wanafanya hivyo, mimi wakati mmoja inafika ninasema hapana, hamwezi fanyia hivi ndugu yangu. Bwana asifiwe sana. Nawaambia nyinyi watoto wenzangu, mimi si niko na miguu mizuri, niko na akili, nitakimbizana nani? Naambia ndugu yangu sasa, ndugu, achana na wao, ni mimi naanzana na wao. Haleluya.
Amen.
Tunaanza kukimbizana, tunakimbizana, tunakimbizana, nikipata mmoja wao, kama ni mkono ni mkono. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vita haikuwa yangu, mimi sio ndiye nilifanyiwa, ni ndugu yangu alifanyiwa yale makosa, lakini inafika mahali ninasema siwezi nyamaza nikiona ndugu yangu akiteseka. Haleluya.
Amen.
Siwezi ninyamaze nione Moses akiingiliwa, siwezi ninyamaze nione Collins ukiingiliwa. Yehova anasimama anasema sasa hapa nitaingilia kati. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nipenda nikwambie vivyo vivyo na Mungu wetu. Mose, uelewe asubuhi ya leo uko na Mungu ambaye anaweza ingilia kati hali yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaweza ingilia kati kile ambacho unapitia. Maana katika maisha.
Hii nimejua kuna watu they take advantage ya mtu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hey, haleluya.
Amen.
Ah, Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanaweza ona, wanaweza take advantage. Haleluya.
Amen.
Waone kwamba huna pesa, na kwa sababu huna pesa watakunyanyasa. Kuna watu wanaweza ona, waangalie miaka yako, waamue kukunyanyasa kwa sababu ya mwaka. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanaweza ona kabila yako, waseme huyu inaonekana yeye kabila yao hakuna hapo Mukuru kwa Reuben, munaenda kumunyanyasa. Ninatangaza kwa jina la Yesu, popote pale wanakunyanyasa, hebu na ukaelewe kuna Mungu ambaye anaweza ingilia kati. Haleluya.
Amen.
Ay, haleluya.
Amen.
Nyosha mikono yako, sema kuna Mungu anaweza ingilia kati.
Kuna Mungu anaweza ingilia.
Sema kuna Mungu anaweza ingilia kati katika mateso yangu.
Kuna Mungu anaweza ingilia kati. Amen.
Ah, kuna Mungu anaweza ingilia kati.
Amen.
Hiyo mateso unapitia Mose, hiyo mateso unapitia Jona, hiyo mateso tunapitia, ninataka tuelewe kuna Mungu ambaye anafikanga mahali anaingilia. Na ni wiki yangu ninaomba katika wiki hii tunaingia, si Jehova ingilie kati hiyo hali unapitia. Haleluya!
Amen.
Yawezekana ni shida ya kifedha, yawezekana ni shida ya ndoa, yawezekana ni magonjwa, yawezekana ni changamoto aina yoyote inaendelea katika maisha yako. Ninaomba siku ya leo, ninaomba Jumapili ya leo ukakutane na neema ya kwamba Jehova ataingilia kati. Haleluya!
Amen.
Hey, haleluya!
Amen.
Hata kabla tusome maandiko, hebu jitabirie, sema wiki hii, sema na imani, wiki hii Mungu anaingilia kati.
Wiki hii. Wiki hii Mungu anaingilia kati.
Asema Mungu anaingilia kati hali yangu.
Mungu anaingilia kati ya yangu.
Nimeteseka miaka 5, nimeteseka miaka 10, nimeteseka wiki 2, nimeteseka 2026, lakini natangaza wiki hii imefika wakati ambapo Mungu wako ataingilia kati.
Amen. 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 Amen.
Haleluya!
Amen.
Wamekunena mabaya, wamesema hautaweza, wamesema hujasoma, wamesema huwezi pata, lakini kuna neno linajua kuna Mungu ambaye anaweza ingilia kati. Haleluya!
Amen.
Hey, haleluya!
Amen.
Jambo la pili, tunaenda kusoma kitabu cha Isaia 60 verses 22. Nataka kusoma hapo mstari hiyo, Isaia 60 verses 22. Nataka tusome hapo tuelewe jambo moja ama mbili, Mungu atatuinua. Bwana asifiwe sana. Amen. Isaia, tafuta Biblia na nashukuru Mungu. Mose, karibu sana. Bwana asifiwe sana. Wewe ni wa baraka. You are a blessing. Bwana asifiwe sana. Nawapenda sana my brother, thank you for coming. It's a good decision to come in the house of God. Bwana asifiwe sana. Wacha niwaambie, kama kuna uamuzi mzuri yenye mwanadamu anaweza fanya ni uamuzi wa kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe sana. Haujapoteza, na nakwambia Moses, ile masaa tutakaa kwa hii nyumba ya Mungu hautapoteza. Bwana asifiwe sana. Maana mimi hujua nyumba ya Mungu kuna baraka ambayo inakuja directly juu yako kwa sababu umekuja kwa nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio sababu wakati Suleimani alikuwa anaomba, akaomba, Baba, hii nyumba yoyote yule atakuwa na shida akikimbia kwa hii nyumba, Bwana umuondolee shida yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yaani ukimbia tu kwa nyumba ya Mungu. Hata leo Waisraeli kuna vile wanajua, ukiona umepatwa na shida, kimbia kwa nyumba ya Mungu, hakuna mtu atakushika. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hata serikali yetu wakati bado ilikuwa kitambo, ukija ukae kwa chacha hawezi kukushika. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku hizi tu wamekosa kumwogopa Mungu kumepungua. Unasikia ati askari anaingia na bunduki kanisani. Kitambo ilikuwa ukikuwa kwa nyumba ya Mungu huwezi shikwa. Bwana asifiwe sana. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Maana hapo ni mahala pa msamaha. Haleluya. Hapo ni mahala penye mbingu na wewe mnapatana. Haleluya. Na naomba wewe ambao umefika kwa nyumba ya Mungu leo upatane na mbingu. Haleluya. May you have an encounter with heaven. Ukutane na mbingu. Haleluya. Maybe si neno ile nitasema, lakini kuna Mungu atakutana na hiyo hitaji. Kuna Mungu atakutana na hilo tamanio ya moyo wako katika jina la Yesu. Soma Isaiah 60 and verses number 22. Soma.
Isaiah chapter 60, verse number 22, it says, "The smallest family will become a large family group. The smallest tribe will become a powerful nation. When the time is right, I, the Lord, will come quickly. I will make these things happen."
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema wakati unaofaa Mungu atakuja haraka. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba wakati ukitimia Mungu anasema nitaingilia kati. Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie mpendwa, hilo andiko linanitia moyo. Kuna wakati Mungu anaweza ingilia kati hali ya mwanadamu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani anasema wakati utakapofika nitaingilia kati na nitaisababisha ifanyike haraka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sinene tunaela inabidi kinabii juu ya maisha yako. Wiki hii ninaomba chochote Mungu aliandika itatendeka kwa wiki hii, mwezi wa 4 ikatendeke kwa jina la Yesu. Haleluya. Anasema na haitachelewa. Soma kitabu cha Ezekiel chapter 37 and verses 1 to 3. Ezekiel chapter number 37 verses 1 to 3. Kwa hivyo jambo moja nataka uweze kuelewa tunaposoma maandiko haya ni kwamba Mungu akiingilia kati hali inabadilika. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. When God steps in, the situation must change. Bwana asifiwe sana. Haijalishi ina historia aina gani, but I declare in the name of the Lord, when God shall step in, there must be a change. Bwana asifiwe sana. Wengine wanaweza ingilia na hali iendelee. Wengine wanaweza ingilia na kukosa mabadiliko. But there is something I know. When God will step in, there must be a change. Bwana asifiwe sana. Mungu akiingilia, hiyo hali yako Mose, hata kama ni ya miaka 5, hata kama ni ya miaka 20, hata kama ulizaliwa nayo, hata kama ilichimbiwa wapi, Mungu akiingilia lazima ibadilike. Haleluya. Soma Ezekiel 37 verses 1 to 3.
Ezekiel chapter number 37, verses 1 to 3, it says, "The Lord's power come on me. The Spirit of the Lord carried me out of the city and put me down in the middle of the valley. The valley was full of dead men's bones. There were many bones lying on the ground in the valley. The Lord make the walk all round among the bones. I saw the bones were very dry. Then the Lord said to me, Son of man, come these bones, Son of man, can these bones come to life? I answered, Lord God, only you know the answer to that question."
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa tuna hadithi ambayo inaitwa the Valley of the Dry Bones. Bwana asifiwe. Yaani kulikuwa na shimo ambayo mifupa mikavu ilikuwa imetupwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hizi mifupa zilikuwa zinaishi wakati mmoja, ikafika mahali zikakufa na ikaonekana nyama ikakuliwa mpaka nyama ikaisha. Na Biblia inasema hiyo mifupa ilikuwa mengi sana, ilikuwa inajulikana hakuna matumaini kabisa. Haleluya, ya kwamba matumaini yameondoka. Mungu akamtokea Ezekieli akamwambia Ezekieli, hii mifupa unaona inaweza ikaishi. Ezekieli akajibu akasema, Bwana ni wewe ndiye unajua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ai, haleluya.
Amen.
Sema Bwana ni wewe ndiye unajua.
Bwana ni wewe ndio unajua.
Sema tena, Bwana ni wewe unajua.
Bwana ni wewe unajua.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Nimekuja nikwambie mpendwa, kuna Mungu anaweza ingilia kati hata mifupa ambayo imekauka, hata mifupa ambayo matumaini yameondoka, Mungu akiingilia. Haleluya.
Amen.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akiingilia, hiyo mifupa mikavu itaishi tena. Haleluya.
Amen.
Ninaomba kwa jina la Yesu, wiki hii tunaanza leo, Yehova Mungu wa mbinguni aingilie kati hali yako na hiyo mifupa mikavu ikaishi tena. Haleluya.
Amen.
Hey, haleluya.
Amen.
Sema na imani, mifupa mikavu lazima zitaishi.
Mifupa mikavu Lazima zitaishi.
Lazima itaishi.
Lazima itaisha.
Anasema Yesu akiingilia, mifupa mikavu lazima itaishi.
Yesu akiingilia, mifupa mikavu Lazima itaishi.
Sema chochote ambacho kimekufa kwa maisha yangu, Wiki hii Yesu anaingilia, lazima itaishi tena.
Chochote Amen. Amen. Amen.
Nimekuja nikwambie mpendwa, wakati Mungu anaingilia, hali lazima ibadilike. Haleluya.
Amen.
Hapa ni mifupa mikavu, vitu ambavyo vimekauka, vitu ambavyo vina matumaini, vitu ambavyo vimeoza, vitu ambavyo vimerushwa, lakini Jehova anaingilia. Yesu anapoingilia, ile mifupa inaishi tena. Haleluya.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Nyosha mikono yako, sema ewe Bwana, chochote kimekufa, chochote kimekauka katika maisha yangu, sema katika maisha yangu lazima itaishi.
Ewe Bwana, chochote kimekufa, chochote kimekauka katika maisha yangu Lazima itaishi.
Sema lazima itaishi.
Lazima itaishi.
Sema lazima itaishi.
Lazima itaishi.
Sema lazima itaishi.
Lazima itaishi.
Hata kama ni pesa kwa mikono, unaona unakaukiwa, hata kupata 20 bob ni shida.
Amen. Amen. Amen.
Unaona umekaukiwa, hata kupata 100 ni shida.
Amen. Amen.
Nimekuja nitangaze, Jehova akiingilia, pesa itajaa kwa mikono yako. Haleluya.
Amen. Amen.
Hey, haleluya.
Amen.
Weka mikono yako, sema hii mikono Yesu ataingilia.
Hii mikono Yesu ataingilia.
Hii mikono itashika pesa.
Hii mikono itashika Amen.
Katika jina la Yesu. Piga makofi useme nitashika pesa.
Itashika pesa.
Hai, haleluya.
Amen.
Piga makofi sema Yesu akiingilia, hii mikono itashika pesa.
Amen.
Hii mikono itashika ma 100. Hii mikono haitabeba mambao. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema Yesu akiingilia, hii mikono ambayo haina pesa itashika pesa.
Yesu akiingilia. Amen.
Hii mikono ambayo imekauka itashika baraka.
Amen.
Ninatangaza kwa jina la Yesu, Yehova akaingilie kati hali yako ya kifedha. Jehova akaingilie kati hali yako ya uchumi. Jehova akaingilie kati hali yako ya ndoa. Jehova akaingilie kati hali yako ya biashara. Na ninatangaza kwa jina la Yesu, Yesu akiingilia kati, mifupa yako mikavu itaishi tena. Haleluya.
Amen.
Hey, haleluya.
Amen.
Unajua Yesu akiingilia kati, hali lazima ifanye nini? Sema hali lazima ibadilike.
Hali lazima ibadilike.
Asema hali lazima ibadilike.
Hali lazima ibadilike.
Mose, hapa hii ni church tunaongeanga. Sema hali yangu itabadilika.
Hali yangu itabadilika.
Sema hali yangu itabadilika.
Hali yangu itabadilika.
Sema hali yangu itabadilika.
Hali yangu itabadilika.
Ninakutabiria hii wiki hautakula kibahati bahati. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ai, haleluya.
Amen.
Ninatabiri hii wiki hautalala kibahati bahati.
Amen.
Hii wiki utapata kazi.
Amen.
Hii wiki milango yako itafunguka.
Amen.
Hii wiki mambo yako yataenda vizuri.
Amen.
Kwa sababu kuna Mungu ambaye anaweza ingilia kati. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha nikwambie hivi. Nataka kusema mambo mawili tu. Mambo mawili ambapo tutamaliza. Maana hii ni Bible study. Nataka tuelewe maandiko. Bwana asifiwe.
Amen.
When God steps in. Jambo la kwanza, before jambo la kwanza, nataka wacha niongeze kitu ya tatu. Nimesema number 1, kuna Mungu anaweza ingilia. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema, hebu rudia, sema kuna Mungu anaweza ingilia kati ya hali yangu.
Kuna Mungu anaweza ingilia kati ya hali yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna Mungu anaweza ingilia kati ya hali yangu.
Kuna Mungu anaweza ingilia kati ya hali yangu.
Wacha nikwambie hii ushuhuda Moses sijaipata jana.
Amen.
Nakumbuka nikiwa around 10, 11 years. Nilikuwa mtoto mdogo sana Nakuru ndio nimelelewa.
Amen.
Ukinifuata mzizi yangu, mimi ni wa Nakuru ndio nimelelewa. Kuna siku tulikuwa tumeenda kucheza mpira. Unajua kama vile watoto mnatoka hapa mwende mcheze kule kwingine. Bwana asifiwe. So nilienda na marafiki zangu tukaenda kucheza kwa ploti, kwa estate nyingine tofauti. Mimi nilikuwa nakaa bondeni, tukaenda kucheza free area. Not free area, freehold. Freehold ni mahali mbali na bondeni. Tukicheza huko kulikuwa na shamba ya miwa. Kuna miwa ilikuwa imepandwa hapo. Mimi tunacheza mpira, maana mimi nilikuwa busy kwa mpira. Kumbe kuna watoto wenzangu ambao walikuwa wamezoea tabia. Wanaingia kwa shamba ya miwa, wanavunja miwa, wanakula. So yule mwenye shamba alikuwa na watime, alikuwa anawangojanga tu, Wanawangoja tu, wanajua nyinyi ndio mnaingia kwa shamba yangu, mnakula miwa zangu. Karibu mzee wangu, welcome, God bless you.
Amen.
Mnaingia kwa shamba yangu, mnakula shamba yangu, wanangojea pale. Sasa mimi nacheza mpira innocently, mimi niko kwa ball, sina shughuli na miwa. Ghafla mwenye shamba akatokea, na niko around 11 years. Wale wengine wakatoroka, mimi mwenyewe najua siibangi miwa, ni mara yangu ya kwanza kwenda kwa hiyo area, mimi sina shughuli na miwa. Mwenye wengine watoto wote wakatoroka, lakini mimi because I am innocent nikabaki nimesimama. Na shida hao watoto wanakimbia nini? Mimi sijaiba, mimi sina ubaya. Yule mwenye shamba akakuja akanishika, akaniweka, wewe, akaanza kunichapa. Wewe ndio nyinyi mlemavu miwa. Nikamwambia mimi miwa hata sijakula miwa na sijui miwa, hata sina shughuli na miwa. Akaanza kunichapa, akanishika mikono, ananipeleka Bondeni police station. Akanishika mikono, mimi nawapeleka polisi. Wewe ndio nikamwambia mimi sijaiba miwa, hata sijui miwa yako, hata mara yangu ya kwanza kukuja hapa field, hata sijui. Akanishika akanipa, yaani nikaanza kulia. Sasa nalia uchungu na nalia pia naogopa napelekwa polisi. Unajua watoto wadogo wanaogopa polisi. Nimepiga nduru zangu zote. Hey, nimelia. Kumbe tunapoenda nikakwambia kuna mama mmoja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakaangalia mama mmoja akasikia sauti ya mtoto. Akaenda akaambia huyo mzee, unasumbua huyu mtoto na nini? Nini ya mtoto? Akaambia wacha ujinga. Unamshika mtoto kwa sababu ya miwa. Miwa ni pesa ngapi nikulipe? Yule mama akaanza fujo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anijui, simjui, lakini amevutiwa na kulia kwangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kutoka hapo huyo mzee akaambia wacha. Wacha kusumbua mtoto. Kwani wewe una watoto? Watoto wako hawakulangi miwa za wenyewe. Yaani yule mama akaongea kiumama, akazusha pale, akasema wachana na watoto wenyewe. Miwa sio kitu kushikwa na Nakuru. Nani alikwambia ni mahali pa kupanda miwa? Miwa hakuna kupanda miwa Nakuru. Mama akaleta fujo. Yule mzee akaona aibu, akaniachilia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yule mzee aliponiachilia nikirudi nyumbani, ndani nikapata ujumbe ya kuniambia kuna Mungu anaweza ingilia kati. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hey, hallelujah.
Amen.
Na ndio sababu Sunday ya leo, hata kama utasahau kitu kingine, usije ukasahau there is God who can intervene in your affair. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna Mungu anaweza ingilia kati. Hallelujah.
Amen.
Tuseme na imani kuna Mungu anaweza ingilia kati. Watu wetu wameniacha, hawawezi wakanisaidia. Marafiki wameniacha, hawawezi wakanisaidia. Wale tunakula na wao wanaweza wakaniacha, lakini there is something I know, there is God who can intervene in my situation. Hallelujah.
Amen.
Hey, hallelujah.
Amen.
Ninapokuambia niko na ujasiri, Collins, usiwahi ogopa. Bwana asifiwe.
Amen.
Anko yako anaweza kosa kukusaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama hata anko yako anaweza changia utaabike. Haleluya.
Amen.
Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mtu nitarajia anaweza kukusaidia, anaweza kuwa ndio chanzo ya kukuletea kilio. But never forget, God will intervene.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mimi hii maisha nimeishi, Collins, I can tell you. Shida inafanya watu wakutoroke. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ai, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salimia mwenzako mwambie shida hii inafanya watu wakutoroke. Bwana Yesu asifiwe. Moses, shida inafanya watu wa assume call yako.
Amen.
Waone tu namba yako kama yangu inaanza wale tu sina wajue ni James na wanaweka chini, wanaweka kando. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shida inaweza wale watu mnakula na wao wakuambie, hey, unajua hata sijai kukuona. Bwana asifiwe sana. But there is a confidence I have. Na kuna ujasiri nataka ingie kwa maisha yako kijana. Hata kama watu watasema wakujui, you can stand confidence on this. I have God who can intervene in my situation. Hata kama wale ambao nilisaidia wameniacha, I have a confidence there is God who can intervene in my situation. Hallelujah.
Amen.
Hey, hallelujah.
Amen.
That is a confidence that you should have.
Thank you, Jesus.
Never doubt that. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mukuru kwa Reuben hapa wenye nakula na wao nyama choma, wale unaenda na wao mnakaa mnaona Arsenali pamoja, mnapiga siasa ya Chelsea, wanaweza fika mahali wachoke na wewe.
Amen.
But there is something I know, my God will intervene. Bwana asifiwe sana.
Thank you, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That's why I want you to come out of this Service today.
Amen.
Hata kama hutasikia kitu kingine, imba tu wimbo mmoja, Mungu wangu ataingilia kati.
Amen. Amen.
Yes, sijui vile atatoka na sijui vile atakuja, but I know atakuja. Bwana sio sana.
Amen.
Sukari imepanda, fare imepanda, hata kama itafika 500, there is something I'm double sure God will see us through.
Amen.
Bwana sio sana.
Amen.
Now, when God intervene, mambo matatu mawili tu.
Thank you.
Okay, ya tatu nilikuwa naongeza kusema God has an appointed time. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Please, you better understand. God has an appointed time.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani kwa Kiswahili nasema Mungu anakuanga na wakati wake. Bwana asifiwe sana. Unajua wakati mwingine huwa ni kama tunajaribu kusukuma Mungu aingie kwa time yetu. Bwana asifiwe sana. Sema wakai, nimefika 60, nimefika 50, nimefika 30, nimefika 40 and nothing seems to be happening. Bwana asifiwe sana. Let me tell you, God has an appointed time. Ako na wakati wake, anakuja kutembelea watu wake. Ako na wakati na wewe Moses. Anamweweka tu, amesema hii ndio sababu Biblia inasema wakati ukifika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Isaiah 60:22, wakati ikifika ataiharakisha. Maybe hii wiki sio wiki yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maybe 2025 haikuwa you are here.
Amen.
Maybe 2026 haikuwa you are here. But I want you to leave this service with this assurance.
Amen.
There is God appointed time.
Amen.
Kuna time Mungu ameweka.
Thank you, Jesus.
Na ikifika utatoka hii Mukuru kwa Reuben, hakutatoka na mama yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anaweza kukuinua ushangae. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ai, Bwana asifiwe.
Amen.
That's why he encourages us. Hii kanisa usione tu ati oh nini, unaangalia juu, unaangalia chini, unaangalia mbele, unaacha hayo maneno ya mbele na nyuma. I want to tell you, my friend, toka kwa hii kanisa, toka hapa kwa hii ibada, toka mahali hapa panaonekana wengine wananyosha mikono, toka hapa mahali ambapo wengine wanasema inakaa hapa, Mungu anaweza kukuinua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kutokea hapa hapa Mungu anaweza kukuinua. Toka hapa Mukuru, mahali pana matope, Mungu anaweza kukuinua. Haleluya.
Amen.
Hey, haleluya.
Amen.
Unajua Mungu achaguange kikuja kukubariki.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ai, Bwana asifiwe.
Amen.
Are you getting something?
Yeah.
Mungu si ati lazima ukuwe State House ndio Mungu akuja kukubariki. God can bless you even from the dust. Bwana asifiwe sana.
Amen.
The Bible inasemanga he raises us from the dust. Anatufanya tukae pamoja na wafalme. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua Joseph akiinuliwa na Mungu hakuchange. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu alimuinua akiwa wapi? Gerezani. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu hakumwambia toka nje ya gereza. Mungu hakumwambia enda karibu na State House. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu hakumwambia.